Karibu katika mafunzo ya graphics ndani ya channel hii ya Nurul Kitabu Graphics. Leo naomba nikufundishe kitu cha msingi sana ambacho kinaweza kikakusaidia wewe katika kazi zako za graphics. Leo nitaenda kukufundisha kitu kinaitwa Principles of Graphics or Principle of Designing. Naam, inaitwa Principle of Designing. Hii ni misingi ya designing. Naomba niwie radhi kwa sauti yangu haipo sawa kutokana na maradhi, lakini nahisi tutaenda sawa kabisa. Sasa tunapozungumzia principle of designing, tunazungumzia ile misingi yote ambayo unatakiwa kama designer uizingatie ili kupata kazi na yenye matokeo mazuri kabisa bila ya tatizo lolote. Sasa tunapozungumzia principle of designing, tunazungumzia principles zipo nyingi sana. Kwa mfano kuna balance, kuna alignment, hierarchy, typography, color, line, shape, contrast na nyingine nyingi ambazo zipo hizo principle. Kwa hiyo leo nitakufundisha chache kabisa na za msingi ambazo zinaweza zikakuwezesha wewe kupata kazi ambayo yenye ubora mzuri kabisa. Sasa ngoja tuanze katika tutorial hii. Kwa hiyo nitaanza kuweka kazi mpya hapa ili tuone tunapozungumzia kitu fulani tunamaanisha nini. Kwa hiyo nitatengeneza faili jipya hapa. Nitachukua leo nitatumia pixel tu. Kwa hiyo hapa nitaweka 1000 kwa 1000. Yes, color nitaweka RGB. RGB tunazungumzia ni zile color ambazo zinatumika kwa ajili ya kudisplay tu. Kwa mfano kama unataka kuonyesha au kuprint kazi utatumia color fulani inaitwa hii hapa CMYK, inatumika kwa ajili ya kuprint. Nadhani tutakuja kusoma zaidi katika introduction ya hapo hii. Kwa hiyo hapa resolution nitaweka 72 inatosha kwa leo. Kwa hiyo utakuja kujua vyote hivyo vinafanyaje kazi. Nitasema create. Yes. Sasa tunapozungumzia principle of designing, kwa mfano hii ndo kazi yangu. Hii kazi nataka iwe nimezingatia principle zote za designing na niweze kufanya kazi ambayo nzuri. Sasa tukianza na principle ya kwanza, tunasema balance. Balance tunazungumzia ule uwiano wa vitu katika kazi yako. Yaani hakikisha kama labda unaweka maneno, basi hakikisha yale maneno yana balance sawa, yaani yana uzito sawa, kwamba unahakikisha tunapozungumzia katika balance, every element placed on a page has a specific weight, kwamba kila kitu kinawekwa katika mahali pake na kana uzito wa sawa au kana uzito sawa. Sasa kwa mfano umekuja katika text tool, ukachukua hii text tool ukaiweka hapa, ukaandika let's say neno lolote. Kwa mfano labda tumeandika hilo neno hapo, sawa. Ngoja tulibadilishe kwanza. Yes, tulipe mwandiko. Yes, tuongeze ukubwa labda 48 nadhani inatosha, tuseme okay. Sasa tunapozungumzia balance, tunazungumzia kwamba kila kitu kiwekwe katika mahali pake ikizingatia uzito na usawa maalum. Sasa kwa mfano hili neno nataka niandike kazi, ndo lina hili neno. Hili neno naweza nikaliweka hapo, lakini nikiangalia hili neno kwa mfano kama nataka kazi ambayo yenye matokeo mazuri, kama hili neno ndo title langu, lazima nitalitafutia vitu. Kwa mfano naweza nikaweka gradient au naweza nikaweka color. Kwa mfano kama hapa naweza nikaligawa katika sehemu mbili, yani nikasema kwamba sehemu hii huku naweza nikaipa color labda tuseme nyeusi hapo, kama hivyo. Umeona kwamba sehemu hii huku nimeipa color nyeusi, sehemu hii huku nimeipa color ya blue. Hiyo ndio tunazungumzia balance. Na kama unaweka shape, basi hakikisha unaweka shape zote zimekaa katika mpangilio ambao ulikuwa sawa. Yani kwa mfano labda nikichora rectangle hapa, Nikasema okay, nikachora labda mstatili hapa kama hivi, nikasema okay. Basi hakikisha unapozungumzia balance, huu mstatili unauweka katika eneo lake husika, labda hapa, na hii shape labda unatengeneza nini, labda unatengeneza picha passport size, sijui umeona kwamba kila kitu kimekaa katika mpangilio mzuri. Kwa hiyo ndio tunazungumzia balance. Tunakuja principle ya pili, tunazungumzia alignment. Alignment tunazungumzia ni ule mpangilio au msawazo wa kazi au msawazo au mpangilio wa maneno au wa shape katika nini, katika kazi. Sasa unapozungumzia alignment, kwa mfano nikirudi katika hii kazi ya kwanza hapa, labda nikiongeza ukubwa hapa, nazungumzia katika haya maneno haya, unaona haya maneno yamezingatia alignment, kwamba kila neno limefuata alignment, yani alignment mpangilio. Kwa mfano nimeandika kutoka huku kushoto nimeenda kulia, unaona. Sasa kwa mfano labda nimerudi huku, nikachukua text tool hii hapa, sawa, alafu nikaongeza let's say kubwa, nikasema labda 48, nikaandika ni labda bla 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 bla, nikaandika yani hivyo hivyo. Haya, nikishamaliza nitapiga okay. Nikishapiga okay, nitaiselect text yangu yote, nitaenda nitabadilisha kwa sababu ukubwa na niyo distance between text, nitaweka let's say labda nitaweka hata 30, sio mbaya. No, ngoja niongeze iwe kubwa zaidi, labda hata 60. Yes, hapo nahisi inatosha. Sema okay. Unaona, nikarudisha ile text hapa, nikapunguza ukubwa labda kidogo, nika size, sema okay, nikachukua hii shape nikaibadilishia mwandiko, labda nitaweka hata area tu unatosha kwa sasa hivi. Sawa. Sasa nimeandika hii text hapa. Nikizungumzia alignment, yani nikiselect hii, mpangilio wa hii text inakaa wapi? Kwa mfano ni title, hauwezekani ukaweka hii alignment hapa, yani hii ukaweka hivi, yani kwamba kila text imeanzia mwanzo imeishia mwisho. Hii tunaweka kwenye paragraph, au labda ukaweka text hii hapa, yani alignment hii hapa, mpangilio haufai. Kwa alignment katika title au katika maandishi ambayo yanatakiwa yakae center, unatumia hii alignment ya center hapa, na hata kama ukiweka hapo unaona kwamba mpangilio umekaa ni sawa kabisa na unapendeza. Hiyo ni alignment. Nyingine inayokuja tunazungumzia typography. Sasa hiki ni kipengele muhimu sana katika kazi au katika principle za design. Typography tunazungumzia ni ile aina ya mwandiko au mwandiko ambao ni jinsi gani unaweza ukatumia miandiko ukacheza na miandiko ili kuvutia kazi yako. Kwa mfano nikirudi katika kazi yangu hapa, umeona nimetumia miandiko ambayo ni simple na inasomeka vizuri. Umeona? Kwa hiyo nimetumia typography nzuri na mipangilio imekaa vizuri kabisa kama unavyoona hapa chini nimeweka miandiko ya kulala, hapa juu nimeweka mwandiko wa kusimama kidogo, na hapa nimeweka, yani kila kitu nimekipa haki yake vizuri. Sasa katika typography hiki ndio kitu cha kuzingatia kabisa. Unaweza ukaandika kazi au ukafanya kazi ukapata kazi mbaya kabisa, yani ambao haijawahi kutokea kutokana na nini? Mwandiko umeweka mbaya. Kwa hiyo zingatia sana mwandiko wakati unaandika, yani kila kitu ukipe haki yake ya msingi na mwandiko gani unatumia. Na kama nikifanikiwa afya na uzima na uwezo nikakumbuka, nitawaletea fonti ambazo zinazotumika most katika program nyingi sana kwa ajili ya kupata kazi nzuri kabisa kama wengine wanavyofanya. Nyingine tunazungumzia color, principle nyingine tunazungumzia color. Sasa tunapozungumzia color, hiki ni kitu cha msingi sana. Kwa mfano tumesema labda file place, nitaweka kitu hapa kidogo uone ambacho nataka kuzungumzia color. Yes. Kwa mfano hii logo hapa. Hii logo wote tunaiona. Hii logo ina rangi ya blue na nyeusi na nyeupe.
Sasa tunapozungumzia color, hakikisha kama utapewa kazi, anza kuangalia katika logo ya kazi husika ina rangi zipi, ndio utumie katika kazi yako yote ili kupata matokeo mazuri. Au chagua rangi ambazo zisizozidi tatu, au unaweza ukazidisha zikawa nne, whatever the case, lakini hakikisha katika kazi yako kusiwe kuna mrundikano wa kazi wa rangi zinaweza zikaleta picha mbaya na matokeo mabovu kabisa. Kwa mfano hii kazi umeona, hii kazi ya kwangu hii nimezingatia katika kitu kinachoitwa color. Umeona nimecheza na rangi ya blue na nyeusi tu katika kazi nzima. Kutokana na nini? Nikiangalia picha ambayo nilotumia ina rangi ya blue, ina rangi nyeupe. Kwa hiyo nikaamua kucheza na rangi mbili tu katika kazi yangu yote na nimetengeneza kazi nzuri kabisa. Kwa hiyo hivi ndio color. Sasa kwa mfano kazi hii hapa, logo hii hapa, nimepewa logo ina rangi ya blue na nyeusi. Labda nakuja kwenye shape hapa, unaweza ukachora labda rangi ndio hiyo nimepewa, naweza nikachora labda shape, labda nikachora duara. Okay, ngoja nilifute. Labda naweza nikachora duara kama hili, nikalipa rangi kama hii hapa. Hii hapa nimechora, labda nimechora rectangle tena. Hii hapa nikachora hapa kama hivi, ipa kala yake labda ya njano kama hivi. Sasa unaona kwa mfano kama unafanya kazi, yani una shape hizi hapa mbili, labda umechora shape, lakini ukiangalia shape na rangi ya logo haviendani. Kwa hii hapa tayari ushasababisha uchafu. Ili uweze kuendana na hii, unaweza ukasema labda natumia hii rangi hapa, naweza nikatumia purple, nikasema hivyo, nikasema okay, nikatumia logo kama umeona. Kwa hiyo hapa umeshaleta matokeo mazuri na inaleta mpangilio mzuri. Kwa mfano kama hapa ukirudi, unaona kwamba kila kitu kimekaa katika mpangilio ambao unafanana. Kwa hiyo ndo tunazungumzia color. Kitu kingine tunazungumzia shape. Tunapozungumzia shape tunazungumzia haya maumbo kama haya unavyoyaona. Kazi nyingi sana ambazo zinatengenezwa na graphics huwa zina depend katika nini? Katika shape. Sasa unawezaje ukatumia shape vizuri ili kupata matokeo mazuri? Kwa hiyo ndo kama hivyo, unaweza ukachora shapes ambazo zilizokuwa na muundo kama huu, umeona zimepinda au za duara kama hizi. Hizi zote ni shapes, unacheza nazo vizuri kabisa, na hapa chini ukiangalia kuna shape nyeusi. Kwa hiyo cheza na shape vizuri kabisa. Okay, hierarchy. Sasa hierarchy nahisi hiki ni kipengele kile ambacho tunasema ule mfululizo wa matukio au mlolongo wa mtazamo wa mtu au katika kazi. Kwa mfano labda umechora shape kama hii, yule mtu ambapo anapoangalia kazi yako ya sanaa ataanza na zile shape ambazo zinaonekana kwa urahisi zaidi, kwa mfano kama hiyo, then atakuja katika shape ambayo inaonekana baada ya hiyo, labda unaweza ukachora shape kama hii, then atakuja kuangalia katika shape ambayo inaonekana labda baada ya hiyo, let's say kama hii, then atakuja kuangalia shape ambayo inaonekana maybe ni ndogo zaidi ya hiyo. Kwa hii tunavyosema kwamba huu mfululizo wa uono au mfululizo wa uono katika kazi hii ndio tunaita hierarchy, na hii inaweza ikatokea katika maandishi, katika kila kitu ambacho kinaweza kikawa ni katika kazi ya sanaa. Kwa mfano hapa mteja akija moja kwa moja atakuja kuangalia katika hii picha, focus yake itakuwa hapa inazungumzia nini, then atakuja katika muonekano wa hii shape moja kwa moja hapa inazungumzia nini. Kwa mfano kama hizi shape zimepinda, then atakuja katika picha ataangalia nini kinazungumziwa, baadaye na hisi atakuja moja kwa moja katika maandishi ambayo tulikuwa tumezungumzia typography. Nahisi mpaka hapo nimeshaelezea principles zote kwa umakini zaidi na kwa urahisi zaidi. Asante.